Naam, hujambo na karibu tena, tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Bwana kubwa ni kifo cha kiongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema baada ya kutekwa akiwa kwenye basi, lakini pia mwili wake kupatikana siku mbili baadaye akiwa amepoteza maisha. Viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wamezungumza na kutoa matamko, lakini pia kubwa zaidi kufuatia vikao ambavyo vimefanyika, wamekuja na mapendekezo ya kutaka polisi wasifanye uchunguzi wao, kwani wao ndio washukiwa wa kwanza kwa utekaji, lakini pia mauaji ya kiongozi wa Chadema Ali Kibao, hivyo kupendekeza Scotland Yard waje kufanya uchunguzi. Na makamu mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu punde tu baada ya kurejea Tanzania kutoka Ubelgiji alipendekeza pia ya kwamba wanaotakiwa kufanya uchunguzi wa watu kutekwa lakini pia kupatikana wakiwa wamepoteza maisha, huku baadhi ya viongozi wa Chadema wakiwa bado hawajulikani ni wapi walipo. Ni Scotland Yard, lakini sio jeshi la polisi wao wenyewe kujichunguza. Lakini pia tumeshuhudia mwenyekiti wa Chadema Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe akizungumza ya kwamba wanataka baadhi ya viongozi waweze kujiuzuru kama IGP, DCI, lakini pia kiongozi, lakini pia Masauni waweze kujiuzuru. Na kubwa lengine ni kwamba Mbowe ametangaza maandamano makubwa kuanzia siku ya Jumatatu kuishinikiza serikali kuhakikisha ya kwamba uchunguzi unafanyika haraka, lakini pia viongozi wa Chadema ambao bado hawajulikani ni wapi walipo basi wapatikane haraka kabla ya tarehe 21. Lakini kubwa zaidi ni Askofu Mwamakula amekuja na kuhoji maswali mazito, lakini pia kuelezea mbinu ambayo wametumia watekaji kumteka kiongozi wa Chadema Ali Kibao, lakini pia na kumuua. Unafahamu ya kwamba alikuwa ni mwanajeshi mstaafu, na katika utekaji watu ambao wanatoa ushuhuda waliokuwemo ndani ya basi wanadai ya kwamba watekaji walikuja na silaha nzito za kivita ambazo zinatumiwa na usalama wa taifa. Hivyo ameelezea ni kwa nini walikwenda na silaha nzito, na ikumbukwe tu ya kwamba Ali Kibao alikuwa ni mwanajeshi mstaafu. Hivyo ameandika mambo mengi na mazito, lakini ameanza kwa kuandika ya kwamba huyu mtu tunayemzungumzia ndiye ambaye siku mbili zilipita bila kuonekana na ilijulikana ya kwamba ametekwa. Katibu mkuu wa Chadema John Mnyika aliongea na vyombo vya habari kuelezea kuwa alitekwa akiwa ndani ya basi la abiria la kwenda mkoani maeneo ya Tegeta na kuwa watu hao walikuwa na silaha na kumfunga pingu baada ya kuzuia basi hilo. Mnyika alitoa wito kwa mkuu wa jeshi la polisi IGP na mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa DGIS wajitokeze na kuelezea ni wapi alipo kiongozi wao, kwa sababu alihisi kuwa utekaji ule ulihusisha vyombo vya dola kulingana na mazingira aliyoyaelezea. Kama habari hizo zilikuwa ni za kweli, basi hili tukio la kutisha sana linatuachia maswali mengi sisi wengine. Swali la kwanza, je, Ali Mohamed Kibao alikuwa tishio kwa watu gani hasa hadi afanyiwe hivyo? Mbili, mauaji yake ni ya kisiasa au ni ya kiusalama? Kama ni ya kisiasa, wauaji walikuwa wanalenga kuzuia nini ambacho hakitafanyika kama huyo akiuawa? Tatu, kama ni mauaji ya kiusalama, huyo alikuwa anatishia usalama wa nani hasa? Na kama ni hivyo, Chadema itakuwaje salama kama pia viongozi wake ni hao waliouliwa kwa mambo ya kiusalama, yani wanaouliwa kwa mambo ya kiusalama? Swali la nne, kwa nini wauaji wamtoe roho huyu mtu muda mfupi baada ya katibu mkuu wa Chadema kutoa tuhuma nzito dhidi ya idara ya usalama wa taifa na jeshi la polisi? Tano, usalama wa askofu anayehoji maswali hayo uko salama kiasi gani? Sita, lakini ni kwa nini wauaji wasitueleze sababu za kumuua? Ni kwa nini wasimpeleke katika vyombo vya sheria mahakamani ili apate ile fursa ya kikatiba ya kujitetea? Huu ni muda wa Dominika, hivyo tunazungumza haya, lakini pia tunaendelea kufuatilia kiundani zaidi tufahamu nini ambacho kilitokea mpaka Akapoteza maisha. Alikuwa ni tishio kwa nani? Ni kwa nini wamuue? Lakini hajaishia hapo, amekuja kuelezea mengine zaidi kuhusu mbinu ambayo walitumia watekaji kumuua mzee Ali Mohamed Kibao. Lakini kabla hatujaenda huko, Askofu Mwamakula ameandika kuhusu shetani wa Chadema kule Ununio. Anasema, je, ni nani hasa waliomuua shetani wa Chadema kule Ununio? Taarifa juu ya kuuawa kwa mzee Ali Mohamed Kibao siku mbili baada ya kutekwa Dar es Salaam Tegeta ziliibua taharuki kubwa. Pengine taharuki hiyo ilichangiwa sana na wasifu wa marehemu. Je, huyu marehemu alikuwa ni nani na mtu wa aina gani? Vyombo vya habari vilimtaja kama mjumbe wa sekretarieti ya Chadema Taifa. Wasifu wa ziada ni kuwa alikuwa pia ni msaidizi wa katibu mkuu wa Chadema. Taarifa hizi zikiishia hapo haziwezi kutimiza uzito wa wasifu wake. Muda huu rojorojo krimu nzima ya Chadema ina haha kuweza kufahamu nini ambacho kilimkuta, lakini pia waliohusika ni wakina nani. Lakini hivi mzee Ali Mohamed Kibao alikuwa ni nani hasa na ni kwa nini kifo chake kiitikise zaidi Chadema? Jina lake hilo halikujulikana sana ndani ya Chadema. Ndani ya Chadema alikuwa akijulikana kwa jina la Shetani. Vijana walizoea sana kumuita jina hilo. Alikuwa ni mtu aliyeheshimiwa na kuogopewa sana ndani ya Chadema, pengine pia kutokana na utendaji, hasa katika masuala ya utendaji na uratibu wa mambo ya chama chao. Shetani alikuwa ndiye kiongozi wa ulinzi ndani ya Chadema kwa Tanzania nzima. Ndiyo, kila taasisi inao mfumo wake wa usalama. Hata pia himaya ya Chifu Mwamakula ilikuwa na mkuu wa ulinzi ambaye aliitwa Amani Mwamakula Mwakasambo wa Itunge. Mimi nilijulishwa juu ya vyeo vyake ndani ya himaya yetu baada ya kufuzu masomo ya kiitifaki ya Bunyafyale. Kwa waliosikia ile vita ya Kipija, huyu kanali ndiye yule aliyekuwa mkuu wa itifaki ya usuluhishi. Wengi walifikiria alikuwa Ifumu, lo, kumbe sio. Kabla ya kujiunga Chadema, Shetani alikuwa askari wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ, ambapo alistaafu na kujiunga na siasa akiwa kiongozi mwandamizi wa CCM mkoa wa Tanga. Mimi niliwahi kuongea na Shetani mara moja tu. Kulitokea shida moja ambayo ilihitaji usuluhishi miongoni mwa vijana wa Chadema katika kanda ya Nyasa. Nilipewa namba yake nikampigia na mara moja mambo yakatulia. Na pia kawaida ya askofu kutafuta mtu mwenye ushawishi ndani ya jamii kumtwisha mzigo wa kusuluhisha au kutatua mambo ndani ya jamii husika. Anaendelea hapa kutueleza Askofu Mwamakula ya kwamba katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Bwana Ali Mohamed Kibao alijulikana zaidi kwa jina la Shetani, lakini alikuwa akiheshimika na kuogopeka katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini pia alikuwa ni mwanajeshi mstaafu wa JWTZ, na ndio maana huku mbele amekuja kuelezea ni kwa nini watekaji walikwenda na silaha nzito za kivita, kwa sababu walikuwa wanajua background ya huyu mzee, ndio maana wakaamua kwenda na silaha nzito za kivita. Tupo bado na Askofu Mwamakula akiendelea kumwelezea Ali Kibao, kiongozi wa Chadema aliyepoteza maisha, lakini kubwa zaidi anaelezea ni kwa namna gani alivyomfahamu, na mwisho amemalizia mbinu ambayo watekaji walitumia kumteka, lakini pia siku mbili baadaye kupatikana akiwa amepoteza maisha. Ni habari nzito mno Tanzania ambayo imetikisa vyombo vya habari, lakini kila mmoja akitamani kufahamu jambo hili, waliohusika ni wakina nani, na kutaka uchunguzi ufanyike mara moja, waliohusika waweze kupatikana mara moja. Askofu Mwamakula anasema kutokana na sifa na majukumu ambayo alikuwa nayo Shetani ndani ya Chadema, mtu anaweza pia kupata picha ni kwa nini watekaji na wauaji wake walimlenga yeye.
Hasa kama mauaji yake yametokana na sababu za kisiasa kama vile tulivyogusia katika kauli yetu ya awali mapema baada ya kupata taarifa hizi. Lakini kama ni mauaji ya kisiasa, unafikiri Chadema hawana vijana au wazee wengine wa kumrisi Shetani? Lakini askofu anabaki kuwa na maswali mengi kichwani. Je, ni nani hasa waliomuua Shetani? Je, sababu hasa za kumuua ni nini? Je, ni nani aliyewatuma muue? Je, utekwaji na mauaji ya Shetani vitatenganishwaje na viongozi wa Chadema wengine waliotekwa kama Dionis Kipanya, Deusdedith Soka pamoja na wengine wote waliotekwa wasiojulikana ni wapi walipo? Lakini je, kuteka na kuua watu ndiyo suluhisho? Je, uliwahi kukutana na mzee Ali Mohamed Kibao? Je, ulijua kuwa jina lake la utani kikazi alikuwa anaitwa Shetani? Je, ulijua ya kuwa ni mtu aliyeheshimika na kila mtu ndani ya chama chao cha Chadema? Je, ni kumbukumbu yako ya mwisho kuhusu yeye? Yaani nini kumbukumbu yako ya mwisho? Nikiri ya kuwa wasifu huu utachochea kiu ya kutaka kuwajua watekaji na wauaji wa Shetani sambamba na kujua malengo yao. Kwa watakao kwazika na uandishi wa askofu watafune bazoka kwa leo. Je, nini kimekushangaza? Je, nini maoni yako? Ni Askofu Mwamakula ameandika baada ya kuelezea wasifu wa kiongozi wa Chadema aliyepoteza maisha. Lakini hajaishia hapo, amekuja kuelezea mbinu ambayo watekaji wametumia na ameandika pia kwa urefu zaidi. Askofu Mwamakula achambua mbinu iliyotumika kumteka na hatimaye kumuua Ali Kibao. Maelfu ya watu walishiriki kumzika mzee Ali Mohamed Kibao nyumbani kwao Tanga, katika maziko ambayo yaliwaunganisha pamoja watu na makundi mbalimbali yaliyotokea mazikoni. Sio hoja ya askofu leo. Hoja ya askofu ni aina mpya ya utekaji ambayo watekaji wa Ali Mohamed Kibao walitumia. Hii ni tofauti kabisa na utekaji ulioshuhudiwa huko nyuma kabla. Watekaji walimvamia mtu akiwa peke yake, walimuita kwa simu, walimuita kwa kutumia mtu anayemfahamu, na aghalabu pia walimvamia akiwa na watu wachache, lakini ni mara kadhaa walijitambulisha kuwa ni polisi. Lakini katika utekaji huu watekaji walikivamia kijiji kizima na kumchukua mtu kwa nguvu, na huku akiwa amevalia silaha nzito za kivita. Je, ni kwa nini watekaji wale walitumia njia ile? Askofu anachambua sababu kadhaa ambazo zinaweza kuchangia watekaji kuitumia njia ile. Moja, baada ya kifo chake ndipo ikajulikana kuwa alikuwa ni askari mstaafu wa jeshi la wananchi JWTZ, na wapo baadhi walimtaja kwa cheo cha meja. Kwa sababu hiyo watekaji walimjua na hivyo isingekuwa rahisi kwao kumteka kwa njia zilizozoeleka kuteka raia zilizotumika nyuma. Mbili, hoja ya kwanza inashadadiwa na maelezo ya yule askari wa usalama barabarani mstaafu anayeelezwa alikuwa ndani ya basi, aliyeelezea aina ya silaha walizobeba wale watekaji kuwa zilikuwa ni silaha nzito za kivita zinazotumiwa na watu wa idara ya usalama wa taifa. Ni kwa sababu hiyo watekaji walijua kuwa walikwenda kumkabili kamanda aliye mzoefu kwa vita. Tatu, kutokana na aina ya mtu inaonekana kuwa na yeye alijijua kuwa anatafutwa, ndiyo maana pia aliamua kutumia usafiri wa aina ile kuzuia watekaji, kwani walizoeleka kuogopa umati wa watu na hivyo kushindwa kumteka hadharani. Nne, haiwezekani kuwa alisafiri peke yake akiwa ndani ya basi lile, hasa ikizingatiwa nafasi na majukumu aliyokuwa nayo ndani ya Chadema. Maelezo ya Katibu Mkuu John Mnyika mbele ya media siku ya tarehe 7 Septemba 2024 ni maelezo yanayoshawishi kuwa alipata taarifa za uhakika kutoka kwa mtu au watu wa uhakika. Tano, watekaji hawakuwa na haja ya kupata au pia kutafuta taarifa zozote kutoka kwake isipokuwa kuutoa uhai wake tu. Kama wangelipata taarifa basi wangekaa naye muda mrefu. Inaonekana walimuua muda mfupi sana baada ya kumteka. Sita, inaonekana kuwa taarifa za kusafiri kwake siku hiyo zilivujishwa na watu wa karibu sana na yeye ambao wanaweza kuwa wafanyakazi wa basi, yaani dereva, kondakta na wakata tiketi, au wasaidizi wake wa karibu waliokubali kumsaliti baada ya kufikia bei. Lakini inawezekana kuwa watekaji walimfanyia ukachero wa muda mrefu kupitia watu wanaojua mfumo wa Chadema. Saba, kitendo cha kumteka hadharani wakiwa na silaha nzito na kumuua kisha Elekeza ni ishara kuwa watekaji walitaka kuwatisha watu wengine kwa kuonyesha kuwa wao wanaweza kumchukua mtu yoyote na mahali popote na kumfanyia jambo lolote, ikiwemo pia kumuua na wasifanywe jambo lolote. Nane. Aina ya utekaji ule na mauaji yale inaweza kuelezwa kwa namna moja tu, nayo ni mauaji ya kisiasa. Utekaji wa namna ile na mauaji ya aina ile aliwahi kufanyiwa Steve Biko wa Afrika Kusini mwaka 1977. Ni hoja ya Askofu Mwamakula kuwa makundi ya watu binafsi, makundi ya kibiashara au hata makundi yanayokodiwa na watu binafsi kutaka kujilipiza kisasi hayawezi kufanya utekaji ndani ya basi la abiria ambalo limejaa watu katika barabara ya umma. Ni nadharia ya askofu ya kuwa watekaji waliwakilisha mfumo rasmi unaoishi na kuwa wale watu waliwakilisha mlengo wa kisiasa na walitumwa na watu au viongozi wanaosimamia msimamo mikali ya kisiasa inayoamini ugaidi, utekaji na uuaji kama njia pekee na iliyo rahisi kumnyamazisha washindani au kama njia ya kushika na kuendelea kushikilia madaraka. Watu wenye milengo mikali ya kisiasa wanaweza kuwa ndani ya vyama vinavyotawala au ndani ya vyama vinavyotafuta kutawala. Watu wa aina hiyo hulenga watu wanaofikiri kuwa ndio walio na ushawishi katika mfumo shindani na hivyo kuwaua hao ili kumaliza nguvu za washindani. Mtindo wa kuwaua watu walio na ushawishi au nguvu ya umma au nguvu nyuma ya wanasiasa, viongozi au taasisi hutumiwa sana na makundi yanayohamisiana ndani ya nchi au jamii kama ilivyokuwa Afrika Kusini na kama ilivyo sasa katika mzozo kati ya Israel na Palestina. Lakini mtindo huo hutumika sana katika nchi mojawapo jirani na Tanzania, ambapo mtu anaweza kuvamiwa na kuuawa pia akiwa hata ugenini. Je, nini kimekushangaza? Je, nini maoni yako? Amemaliza kuandika Askofu Mwamakula. Mengi mno ameelezea, lakini pia kubwa tuliache kwako, tuachie maoni yako kwa yote ambayo umeyasikia kutoka kwa Askofu Mwamakula.